Zawadi toka kwa Mungu,
Ila ndoa
ina changamoto nyingi.
Pata mafundisho ya ndoa
naye Bishop Peter Rioba
kila siku ya Jumatano
saa 1:30 jioni.
Facebook, TikTok, WhatsApp,
YouTube andika Bishop Peter Rioba,
Ukiwa na swali ya ndoa
uliza utajibiwa. Hey.
Hii ni mafundisho ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe, wapenzi wangu watazamaji ambao mnanifuatilia kwenye mitandao ya Facebook, YouTube, TikTok na hata WhatsApp. Na wale pia ambao mnatufuatilia kwa PSTV, nawakaribisha kwa kipindi cha somo la ndoa. Anayekukaribisha kwa kipindi cha somo la ndoa ni wako Askofu Peter Rioba. Tumekuwa tukiangalia vitu vinavyosababisha ndoa ikawa na uzima ama vikajenga ndoa ikawa nzuri. Na nikawa nimeongelea msamaha, nikarudi nikaongelea upendo, kwamba watu wakiwa na msamaha na wakiwa na upendo kwenye ndoa kuna kuwepo na kudumu kwa ndoa na hata kuishi kwa ndoa miaka mingi. Leo nataka tuangalie jambo lingine, na kabla ya kuangalia jambo lingine ambalo tutaliangalia kwa leo, napenda tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina lako Kristo, nakushukuru kwa sababu ya somo hili ambalo tunaenda kuingia. Bwana, tunapoenda kuingia, naomba ukalibariki na ukabariki neno lako. Kwa jina la Yesu ninaomba hivyo, amen. Mpenzi mtazamaji, leo nataka niongelee kitu kinachoitwa heshima kwenye ndoa. Na heshima hii nitaongelea sehemu zote mbili, mwanaume kumheshimu mwanamke na mwanamke kumheshimu mwanaume. Ni jambo rahisi sana, lakini ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya madharau. Unajua, kinyume cha heshima ni dharau. Kuna watu wameishi kwa madharau, hata kama wanakaa pamoja, lakini madharau mengi yapo, na tutaangalia one by one vile watu wanakuwepo katika madharau, na hii madharau inasababisha hata kama ni mtu angeenda vizuri, angeishi vizuri, anakosa kuishi vizuri, na imesababisha ndoa nyingi kuvunjika kwa sababu ya madharau. So nataka tuangalie ili neno heshima, sana sana heshima kwa watu wote itatusaidieje katika ndoa. Tuangalie maandiko kwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura yake ya 3 na mstari wa 7. Inasema, kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Petro akawa anashauri wanandoa, anazungumzia watu ambao wameona, akasema kwamba kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili, alafu na kumpa mke wako heshima kama watu ambao mtarithi ufalme pamoja, ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Kumbe ni maneno rahisi sana ndugu yangu. Tunapoishi katika hali ya kudharauliana, wachana na kwamba pia hata ndoa inaweza ikadumu, lakini wakati dharau ipo, wakati hatunakoseana heshima, wakati unamuonyesha mwenzako madharau, chenye kinafanyika ni kwamba yale maombi ambayo unaomba yatazuiliwa, yanazuiliwa kabisa. Hebu nianze na watu wa kiume, alafu nitaenda kwa watu wa kike. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, hebu swali ambalo ningependa kukuuliza, unamheshimu mke wako? Una heshima na mke wako kweli? Hebu hata wewe mwenyewe kaa chini ujiulize, huyu mke wangu kweli ninamheshimu? Maana maandiko yamesema umpe mke heshima ili kuomba kwenu wote wawili. Unaweza ikawa ni wewe mwanaume unaomba, unaweza ikawa ni wewe mwanamke unaomba. Amesema ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa hebu nikuonyeshe, na utagundua kwamba ni ukweli kwamba watu wengi japo kuwa wanakaa pamoja, ile heshima haipo.
Sasa ndio maana nimekuuliza wewe mwanaume, je, unamheshimu mke wako? Ngoja tuende kwa heshima kwanza. Mtu anaweza akajiuliza, heshima ni gani hiyo Bishop unayezungumzia? Nataka tuangalie hata vile unavyomuita mke wako. Mimi kwa kweli tangu nioe mke wangu na tukazaa mtoto, watoto wangu ambao tuko nao tangu tuoane na tuzae hao watoto, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, tangu kipindi hicho cha kuoana na hata kupata watoto, heshima yangu na mke wangu ilibadilika. Mimi sijawahi kumuita jina lake, nilishazoea kumuita Mama Rehema. Sasa huyu Rehema ni mtoto wetu. Unajua hii hali ya kukaa unaita hata mke wako jina lake kabisa, Jina lake inakuwa ni dharau tu, Hata mtasema tu mbona hilo ni jina lake, lakini mtu anakaa kila hata kwa randi Nyambogai, Nyambogai na bwana mke hivyo batiko. Unaona vitu kama hivyo. Yaani hata majina vile tunavyoitana lazima yaonyeshe heshima. Unapomuita mama fulani anajisikia. Sasa heshima inakuwepo. Unajua sasa hata watoto wakati unaita mke wako jina lake hata kwa watoto wako mpaka unatamka hivyo, yani mpaka watoto hata wanashangaa, baba hapa namna gani? Unajua, lakini mimi mwenyewe nilishaupanda hicho kitu mpaka hata watoto wakazoea, mpaka hata wenyewe wanamuita Mama Rehema, mpaka wakazoea. Heshima pia ya namna unavyomjibu. Wamekuuliza neno, unamjibu kwa heshima. Unajua kuna majibu ambayo tunatoa, achana na majina vile tunaitana, lakini kuna majibu yale ambayo tunatoa, Yani mpaka mtu anajidharau na mbele hata ya watu, Mtu amekuuliza tu vizuri, Uko na pesa unisaidie hata niende saluni. Ni kwa heshima tu amekuuliza, baba fulani, uko na pesa unisaidie niende saluni. Hebu sasa subiri uone vile utamjibu. Watu wanatoa majibu mengine ya ajabu sana. Unaweza kunifanya pesa? Mimi ni pesa, niite pesa. Pesa. Pesa, na unajua unaongea mbele ya watoto. Sasa watoto wanainamisha vichwa na mke anatulia tu, anajua sasa hataki ajibu tena, maana utaongeza neno lingine la kumdhalilisha. La kumdhalilisha. Alafu pia mimi nimewahi kufanya counseling nyingi. Unashangaa unasuluhisha neno, badala mtu hata aseme, hata saa ile mnaongea labda mke wamekaa na mme wamekosana, unamsuluhisha. Sasa badala mme aseme huyu mke wangu, unasikia na kuambia huyu mtu bishop, huyu mtu mtumishi wa Mungu, mwambie arekebishe tabia. Na unajua hata hao ni watu ambao wanaenda kanisani, anatumia neno huyu mtu. Sasa mtu kwa moyo wake anajiuliza, mimi mtu gani huyu ambaye hata sina jina? Huyu mtu tu anatumia neno huyu mtu. Yaani madharau, madharau hata wakati tunapeana. Kuna wengine hata wako na madharau, hata wakati anatoa shopping anatupa. Yaani anatupa, Anatupa, yani anatoa, anatupa, anatupa hapo kwa meza tu, Uchukua mambo ya kuniombaomba pesa kila wakati sipendangi, asubuhi asubuhi na nini. Sasa mpaka mwanamke anajiuliza, nisipoomba mume wangu nitaomba nani? Na sasa kibaya zaidi, hata kama amempa, alimtupia. Alimtupia. Sasa ile kitu cha kutupia cha uma mama huyu, cha mfanya mama huyu kukasirika, cha mfanya mama huyu kuona ni kama anadharauliwa. Namna anakaribishwa, namna anaongeleshwa, namna anaitwa, inaweza ikasababisha mtu akaona ni kama hafai. Twende sasa kwa wanawake. Hivyo hivyo hayo ambayo nimeongea yako pia kwa wanawake wanaofanyia pia wanaume. Wewe mwanamke unamhitaji mume wako. Unajua hata mtumishi wa Mungu ukiangalia vizuri katika sehemu hiyo ambayo tumesoma, hebu rudi nyuma uangalie kwa mstari huu wa 6 kwa upande wa wanawake, ona vile maandiko yanatuambia. Maandiko yanasema kama vile Sara Kama vile eti maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamuita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Hebu sikiliza mtu wa Mungu, Sara mwenyewe ambaye alianza hata imani yetu. Hebu sikiliza hata namna aliita mume wake Ibrahimu, alimuita Bwana, alimuita. Unajua kuna watu wengine sijui wanaona akimuita bwana wake bwana wangu, anaona ni kama anajidunisha, lakini Bwana anataka apokee heshima, yaani anataka asikie anatambulika. Hata unapomtambulisha kwa watu anasema huyo ndiye bwana wangu aliyenioa, mume wangu wa ndoa. Yaani mzee hata anajisikia, hata kama ni koti anaitengeneza vizuri, maana ametajwa mpaka akajisikia moyo wake unafurahi. Unajua katika Mithali inasema mke yule ambaye ni mke mwema, mume wake atajulikana hata kwenye kikao cha wazee, kwenye lango la mji atajulikana. Na ndivyo inavyofaa wapendwa. Unamhitaji mume wako wewe mwanamke. Wengi mumekosa heshima. Unaita hata mzee wako jina lake, hata kwa watoto. Unamuita mtu huyu, huyu. Mtu anasema huyu. Sasa mtu anauliza huyu ni nani? Huyu ndiye amenioa. Si kama umeona basi hata kusema huyu ndiye bwana wangu kama ni mbaya, si useme basi huyu ni mume wangu. Kama usikiliza, huyu alimuita bwana, yani bwana alimuona kama mkubwa kwake. Na watu wengi, wewe mpendo, unadharau na unataka uhudumiwe hata na wanaume. Unajua wanaume wengi wanakosa kutoa huduma kwa wake zao kwa sababu ya ile dharau ambao wake zao wanawaonyesha. Maana hata anapomuita vile anavyoitika ni madharau. Ni madharau kabisa. Unajua kuna mtu ambaye unaweza kumuita na yuko hapo na akanyamaza. Unaita kabisa, Mama Sofia, Mama Sofia, Mama Sofia. Mpaka hata unasikia watoto wanamwambia baba anakuita. Halafu ndio unasikia anapasuka hapo. Kila wakati Mama Sofia, Mama Sofia, Mama Sofia, Mama Sofia. Imekuwa wimbo. Sasa mpaka watoto wanashangaa, hivi mama anamjibuje baba hapo? Na ndio maana unaona hata watoto wale ambao wanakuwa na kiburi na majibu mabaya walisikiliza kwa wazazi. Kwa sababu unakuta sisi wenyewe hatuna heshima, hatuheshimiani. Hebu angalia, kuna kikundi ambacho Mungu alitupa tujifunze, hiki kikundi cha maaskari. Unajua hata kama ni mdogo na yeye ndiye mkubwa, akimwita mtu unasikia anasema yes sir, yes madam. Anatumia neno la heshima mpaka yule mkubwa anasikia kuridhika. Hawezi kusema sema hakuna kitu kama hicho. Lakini sisi tunakuwepo, heshima imekosekana. Vile watu tunaongeleshana, vile watu tunakaribishana, vile watu tunatambulishana, heshima haipo. Na wapendwa, kama heshima haipo, hiyo ndoa haipo. Wakati tunatoa, hata kama ni mahitaji tunatoa kwa nyumba zetu, lazima ionyeshe kuna heshima. Ibrahim na mke wake wanatupa mfano. Na unajua hawa ndio wangedharauliana, maana wakati walikuwa wameanza ndoa, walianza ndoa na muda mrefu wakawa hawana watoto. Lakini angalia, bado Sara, maandiko yanasema alikuwa anamuita Ibrahimu bwana wangu. Yaani ile heshima ikawa ipo. Tunaita naji? Ni majina gani unaita mume wako? Je, unapomhudumia? Unajua mpendwa, hata nilikuwa naambia watu hivi, unaona hii style ambayo tunapata kutoka kwa ndugu yetu wa Uganda na wa Tanzania kidogo, wao hata kama ni mtu anakunawisha mkono lazima anapiga magoti, anapiga magoti. Ile si kwamba ni utumwa, ni heshima ya hali ya juu. Hebu ambia sasa wetu hao hawakulelewa hivyo. Sasa hapa kweli ambia mwanamke apiga magoti, kwani tena huyu ni Mungu wangu? Kwani amekuwa Mungu kwangu? Ni heshima tu. Leo watapiga magoti. Mimi niliwahi kwenda mkutano Mtu akapiga magoti akininawisha, nikaanza kula, amepiga magoti mpaka nikasikia kuogopa. Akaniambia hiyo ndio tabia yetu, tunaheshimu. Mpendwa, kama vile tunavyoheshimu, tutoe heshima hata wakati umepikia mume wako. Unajua nimekuja kushangaa, kuna watu wengine hata unakuta na sahani nzuri kwenye nyumba na vikombe vizuri, lakini anapanga mume wake na kikombe cha plastiki kabisa, anampanga chakula na kikombe cha plastiki, anampanga, yani anafanya vitu ambavyo mpaka hata mwanaume anajiuliza, kwa nini mke wangu anaweza akanifanyia hivyo? Lakini unashitukia watoto anawasafishia vikombe vile vya juu vya gharama ya juu, anawakaribisha navyo, lakini mume wake amemwekea bondo hapo, sahani la mpira, yani hataki kujua. Heshima imekosekana mpaka hata ya kuitana majina. Wapendwa, tuheshimiane. Wakati ni tunakaa vipi? Ile hali ya kuna wengine sasa ni matusi, wanatukanana hata mbele ya watu. Siku moja nikawa ninatembea tu town, nikashangaa kuna mzee wanatembea na mke wake, wanatukanana wakienda, na ni mjini. Sasa unashangaa, utafikiri ni wageni. Sasa ndio mtu nauliza, kwani hao wamekosana? Ni mtu na mke wake kweli. Wanatukana, umbwa, mapua, kichwa, lione mashavu, lione vile linakaa, macho mekundu. Na unajua wanatembea hata huwezi ukaamini. Sasa waka nikajiuliza kweli kabisa hii ni nini? Na sio hata kwamba wanasema pole pole. Unajua ni kabisa wanashout, macho mekundu, lione mapua, nani alioa hili? Na alafu wanafika sokoni, wanarudi tena wakienda nyumbani hivyo hivyo. Saa ile wananunua ndio wananyamaza. Alafu saa ile sasa wanarudi tena, matusi yanaendelea, wanafungulia kanda tena. Sasa mpaka nikajiuliza, kama ni matusi, si mungekaa kwa nyumba mtukanane mumalize ndio muende sokoni? Na ngoja niwaambie pia hata ninyi wanaume, ile mambo ya kugombesha, wewe mke wako hata amekuwa na umri, unamgombesha mbele ya watoto, unamgombesha mpaka hata mama anajidharau, mpendwa, mpaka yani anaona mpaka anasema si nimesikia basi. Hii mambo ya kunigombanisha mbele ya watoto unanidhalilisha nini? Wewe ni kitu gani? Kitu bure sana. Mpaka unashitukia hata watoto hata sasa hivi wanafanya michezo hapo nje. Unaona watoto wanaanza kujifunza, anaambia mwenzake, wewe ni kitu bure sana. Naweza nikakulima ngumi mpaka ushangae. Naweza nikakutoa meno. Unajua hao ni watoto wanacheza hapo nje. Kumbe walisikia kutoka kwa wazazi, mpaka madharau yanakuwepo, yanaambukiza mpaka watoto. Wapendwa, ninaachia neno hili, heshima. Tuheshimiane. Mwanaume, heshimu mke wako. Kama unataka pia kuheshimu, na wewe pia muheshimu. Na wewe mwanamke, muheshimu mume wako. Kama unahitaji pia kuhudumia vizuri, muheshimu. Na wanaume, ninamalizia hili. Hii hata mambo ya kurukaruka, unapiga. Sasa hii ndio mbaya zaidi. Kuna wengi hata mnapiga picha za mahawara wenu hapo nje, alafu una save, unakuja kumuonyesha mke wako. Unakuja mpaka mke wako anaziona, sasa anashangaa umempiga picha huko nje. Sasa na yeye akianza kukuonyesha hayo madharau, unasema utamuua, unasema utamfukuza, lakini nani alianza hivyo vituko? Ni nani alikosa heshima? Na wakati tunakoseana heshima, tutasababisha Mungu asiwe karibu na sisi. Na sana sana hata ninyi wanawake ambao mnafanya kazi, mpendo, hata kama unafanya kazi kubwa na mume wako hana kazi, mheshimu huyu ni mume wako, ndiye alikuoa, ndio kwanza alikuondolea aibu ya kukaa nyumbani akakuoa. Sasa mheshimu tu, maana Mungu anataka tuheshimiane. Mungu wa mbinguni akubariki. Na ninamalizia kwa neno hili kwamba heshima ikiwepo, na Waswahili walisema heshima sio utumwa, na akasema Waswahili hao tena wakaongeza wakasema jiheshimu ili na wewe uheshimiwe. Heshima imekosekana na imekosekana, na mpaka tumekuwa na maadili mabaya, mpaka tumefundisha watu hapo nje hata wanakosa heshima. Kwa sababu gani? Wanandoa wenyewe mmekosa heshima. Mungu atusaidie tuwe na heshima, turejeshe heshima kwenye ndoa zetu, ndio tutaendelea vizuri. Uko hapo na umenisikiliza na ungesema kabisa, Bishop, hili neno linanilenga mimi, wache niombe na wewe, Mungu akusaidie ili turudishe ile heshima, maana Mungu angetaka tuishi katika heshima.
Baba yetu mtakatifu, napenda nikushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Bariki na umbariki wakati tunarudisha heshima na maadili katika ule uwepo wako. Tunasema Bwana ni asante. Huyu ndugu alikuwa ameenda kwa hali ambayo sio nzuri, huyu mama alikuwa ameenda kwa hali ambayo sio nzuri, lakini sasa wanaporudiana, ninaomba neema yako ikawasaidie na rehema zako zikawasaidie. Asante kwa sababu umesikia. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo. Amen. Wapendwa, ningependa kualika fuatilia hiki kipindi, maana wengi wameniambia kimewasaidia. Ni kweli, fuatilia kipindi, lakini pia ningeomba wale ambao mngependa kufadhili kipindi, fadhili hiki kipindi. Unaweza ukatumia namba hii ya simu 0708820875. Hao ni kwa wale ambao wako Tanzania, maana ndio wanaelewa hiyo sufuri. Kenya 0708820875, au mpaka Uganda mnaweza mkatumia hiyo ukatuma msaada wako. Na pia tufuatilie kwa YouTube, kwa Facebook, kwa TikTok na hata kwa WhatsApp na pia kwa PSTV. Barikiwa sana na Bwana. Bwana watende mema. Ni wenu Bishop Peter Rioba. Amen.